Tabora, karibu Toronto.
Hizi banzi zilikuwa zimegongelewa, mteja utamhudumia pako hivi. Ukienda kwa wakubwa wa stendi, eti ngoja tunalishughulikia. Ukienda wapi, haya ngoja tunalishughulikia. Mvua imenyesha, tunajikinga wapi na majiko yetu?
Kipindupindu kipo na kinaua endapo hutazingatia usafi wa hali ya juu katika utayarishaji wa vyakula, matunda, maji ya kunywa, matumizi sahihi ya vyoo pamoja na kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kabla na baada ya kula. Kwa sasa manispaa ya Tabora inatajwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa huu wa kipindupindu, na tochi yetu imefika stendi kuu ya mabasi mahali hapa na kujionea hali ilivyo katika maeneo yanayotumiwa na akina mama lishe, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kaka, karibu chakula pako hivi, atakuja. Uongo zambi, nilikaribisha mwenyewe na nilipata hao watatu. Akaja akakwa, hii ndo mazingira haya. Hii nimeipenda samaki yako ila naondoka. Haya, nimepata nini hapa? Na kuna kipindupindu, mazingira haya. Haya, tunafanyaje? Mnatusaidiaje?
Katika moja ya mikutano yake na watendaji wa kata manispaa ya Tabora, mkuu wa wilaya hii Louis Peter Bura anadiriki kusema ugonjwa huu ni wa aibu na hakuna haja ya kufichana na kuelezana ukweli kwa wale wanaokiuka taratibu zote za kiafya.
Manispaa tuna mlipuko wa kipindupindu, lakini kwa uchache sana, na mimi nitoe elimu. Kolera ni ugonjwa wa aibu. Sasa katika wakati huu ambapo tuna mafuriko mengi na nini, na watu wengine kwa ustaarabu wao, maana pa kwenda kujisaidia ni kwenye vichaka huko. Maji yale yanapokuja yanaingia kwenye majumba yetu, na huko yaliingia sana maeneo ya Mpera, Malolo, Mwinyi, Kanyenye, huko kote yaliingia na maji yanatoka. Yanapotoka hatufanyi fumigation, hatufanyi kitu chochote. Niwaombeni sana, kinachotakiwa kwenye ugonjwa huu, wote tukishikamana kwa pamoja tutahakikisha kwamba ugonjwa huu tutaweza kuudhibiti. Umeshaingia, kinachotakiwa ni kuudhibiti. Namna ya kuudhibiti ni usafi wa hali ya juu. Tule vyakula vya moto, tunywe maji yaliyochemshwa, lakini matunda ambayo yameoshwa vizuri, tunawe mikono.
Kauli hii inanifanya nirejee tena maeneo haya ya stendi. Mapishi bado yanaendelea, supu na mchuzi vinanoga katika sahani, lakini wateja nao njaa inapozidi ni lazima kukata tonge, kutoweza na kisha kutupia kinywani. Hivi ni kweli mazingira haya ni rafiki kwa mama huyu kuendelea kuuchapa msosi mahali hapa?
Wito wangu kwa mama lishe, wafunike vyakula, vyakula viwe vya moto, maji ya kunawa ya moto, ili magonjwa kama ugonjwa huo umetokea usituandame wote. Chakula hichi ni cha moto, mboga paka ugali, maji ya moto. Nashukuru alhamdulillah.
Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Louis Peter Bura anaonesha kukerwa na baadhi ya watendaji wa manispaa ya Tabora wanavyolegalega katika uzoaji taka katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko mikubwa ya watu, hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Hakikisheni mnipe taarifa kwamba kuna eneo fulani makontena yale ya takataka, waheshimiwa madiwani, yanakaa kwa muda mrefu hayazolewi. Sasa saa nyingine nikiwauliza ninapewa majibu ambayo ni yako vague mno, ambayo hayatoshelezi. Mtu anakuambia hatujazoa kwa sababu eti gari haiwezi kwenda kwenye dampo sababu inatitia. Sasa wewe unaishia tu hapo. Ni jambo la kushangaza kidogo, wataalamu wangu hasa wa halmashauri. Inatitia, unaishia hapo. Kwa maana hiyo unataka kusema takataka zisizolewe, kipindupindu kiendelee kuwepo kwa sababu tu gari inatitia. Je, umeenda mbali zaidi hapo? Kwa nini usiseme kwamba inatitia, tufanye nini? Kwa sababu wataalamu wa barabara wapo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatatua changamoto. Kipindi hiki sio kipindi cha kutoa visingizio. Tunapokuwa kwenye kipindi kigumu, tuache majibu ambayo yanaleta ukakasi. Mmetoka sehemu mbalimbali, mnapoona kuna sehemu takataka zimekaa. Sasa ninasema hata kwa siku 2, nipigieni simu, mpigieni mkurugenzi wa halmashauri, mpigieni diwani wenu, lakini mpigieni mstahiki meya. Sisi viongozi tupo.
Waswahili walisema kuzuia ni bora kuliko kuponya. Hakuna ambaye hajasikia kuwa kipindupindu kipo na kinaua kama hutozingatia kanuni za kiafya.
Nataka niwaase wenzangu kuhusu kipindupindu, kwa sababu mikoa ambayo imetuzunguka hapa Tabora, kwa mfano Shinyanga, Mwanza, Bukoba, tunasema kwamba kipindupindu kimeshaingia, na taarifa iliyopo kwamba kuna wagonjwa ambao tayari wameshaonekana hapa Tabora wapo. Kwa hiyo naomba wenzangu tuwe tunaenda kwa tahadhari. Masuala ya kula ovyo ovyo magengeni, vyakula vya baridi bila kuchemsha tuache kabisa, kipindupindu kitatumaliza. Mama ntilie na washauri kwamba waimarishe kanuni bora za usafi. Ina maana maji ya kunawa kwa mfano yawe ya moto na sabuni.
Kazi kwao kwa mamlaka husika kusikia sauti ya kina mama hawa ambao wanaomba angalau kwa manispaa ya Tabora kuboresha miundombinu ya maji taka ili kutoruhusu maji taka kutuama na kuweza kuleta madhara ya mlipuko wa ugonjwa huu.
Mimi kwa kweli baada ya kusikia hilo, tunaweka tahadhari, mfano maji ya moto ya kunawa ya wateja, pia na kufunika vyakula vyetu vizuri na kuandaa mazingira vizuri sehemu ambayo tunalishia chakula chetu ili pasiwe pakaleta madhara hayo ya huo ugonjwa. Kwa hiyo tunajitahidi kujihami na kujitahadharisha na sisi afya yetu pia na wateja wetu. Tunaomba tu serikali kama inawezekana hadi tuletea hata moram kwa ajili ya kuyawekea ya maji ili nani mifereji hii isiwepo yakate, maana panapokuwa na mifereji kama hii moram ikija kama ni nyingi wakitumwagia serikali na hisi atakosa njia ya kupita, itakuwa inapita sehemu husika.
Honorata Rutatinisibwa ni mganga mkuu wa mkoa wa Tabora. Hapa anapigilia msumari wa mwisho katika kupambana na mlipuko huu wa kipindupindu na nini ambacho wameshakifanya mpaka sasa.
Tunahimiza sana mama malishe, babalishe na wanaotoa huduma za chakula. Halafu tunahimiza usafi wa kunawa mikono kila mara kwa maji yatiririka na sabuni ili tuweze kujikinga nao ugonjwa. Na tunatoa tahadhari kama kitokea mgonjwa yoyote muhisiwa wa kipindupindu hawai kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Tumeshajipanga kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Tuna vituo tengefu kwa ajili ya hii huduma katika halmashauri. Sasa hivi tuna vituo zaidi ya 9 ambavyo tumevitenga kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa tuweze kujitahidi kudhibiti ugonjwa usiweze kusambaa. Tunasisitiza sana wananchi waweze kusikiliza ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya na viongozi mbalimbali, kuzingatia usafi wa binafsi na usafi wa mazingira tuweze kuepukana na ugonjwa. Sasa hivi ni msimu wa maembe, maembe yasafishwe vizuri, maji wanywe yaliyochemshwa, na kama ushindwa kuchemsha basi uyatibu kwa kutumia vidonge vya kutibu maji vinaitwa water guard au aqua tabs, viweze kusaidia kupambana na ugonjwa. Pia tunahimiza watu wasitiririshe maji machafu kama wanaotapisha vyoo kwenye mitaro, kwa sababu hiyo ndio kinakuwa chanzo cha kuambukiza magonjwa kwenda kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo nawasisitiza sana tuweze kushirikiana kupambana nao ugonjwa, tuepuke na hili tatizo la mlipuko wa kipindupindu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.